5 bob? These days it doesn't get you much. But now just 5 shillings unlocks any premium story on The Standard. These are stories that go beyond the ordinary, exclusive, high value, and only on The Standard Insider. Choose your story anytime, anywhere for just 5 bob. Bobea na 5 bob. Big stories, small price. Visit www.standardmedia.co.ke and subscribe today.
Bajo el cielo roto de promesas sin sentido,
Where deceit lurks behind every smile
dos almas se encuentran
and crimes threatens to tear everything apart.
Come out.
But even in the darkest moments, family is the bond that can't be broken.
Como fuego se
Happy birthday. And when the drama is too much to bear, there's always comedy to heal the heart.
You should have let me die instead. I don't have money for another funeral. Silly girl.
This is more than just a story. It's life, passion, and redemption. KTN Telenovelas, where every emotion tells a story.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kwa zangu bichi nalo upepo wa bahari.
DJ Tatua, Tatua, Tatua.
Take it to the max. Take it to the
Kama siwe papa, ningekuwa wapi leo? Cause you deserve a princess treatment, oh. You're a queen and more. As I dey see you.
Chululu, shani tagani kamefall bungulu. Akoma mimi niko mabungulu. Ashajileta lisha za machungulu.
Matibabu katika hospitali zote za umma itakuwa bure.
Welcome to Face the Facts and Shokala KTN.
Sasa wameanza kuingiza mambo ya afya kwa mambo ya siasa.
This show that dares to hold up a mirror to who we really are.
Don't fall into that trap ya William Ruto.
They tell us the healthcare system is working.
Wazee wajumuishwe katika mpango wa SHA.
They claim to wage war on corruption, yet dine with the corrupt.
Corruption ingekuwa inaweza kuwa managed, kila mtu angekuwa na kazi.
Churches promise salvation, yet exploit the faithful.
Wahubiri wetu ndio hao bishops.
Institutions swear service, yet deliver frustration. Professions once sacred, doctors, lawyers, journalists, sometimes betray the very trust that sustains them. And while leaders boast of jobs and prosperity,
We have invested a lot of resources in matters education.
graduates still roam the streets.
White collar jobs are unavailable, even the casual ones are unavailable.
He cannot have money for bribery, but not money for the welfare of lecturers.
Every Friday, 7 p.m. and 9 p.m., we cut through the noise and measure society against its own pledges.
Naam, takriban nusu saa imekatika baada ya saa 5 asubuhi. Karibu katika sehemu hii ya pili ya taarifa hizi za yanayojiri Jumanne hii. Unafahamu kwamba huwa tunaingia kwenye masuala ya siasa, kuangazia siasa mbalimbali na sera ambazo zinabuniwa kwenye taifa hizi, kulidadavua na kuliangazia. Ikiwa Uganda wanaenda kwenye uchaguzi siku ya Alhamisi Ishara zote zinaonyesha kwamba huenda ukawa ni uchaguzi ambao ukawa na ushindani mkubwa sana kati ya Yoweri Museveni na Bobi Wine. Je, Bobi Wine ataweza kumbandua Yoweri Museveni ambaye amekuwa katika kiti hicho kwa takriban miongo minne? Na je, mwanawe Muhoozi atakubali babake kwenda nyumbani na kupeana ule usukani wa uongozi kwa Bobi Wine? Ni baadhi ya masuala ambayo yanaangaziwa kule Uganda. Ni moja ya sehemu ambazo tutakuwa tukizijadili baadaye mwishoni kule kwenye kipindi hiki. Lakini kabla ya kuingia kwenye masuala ya Uganda, hapa nchini Kenya pia tayari ni kama mirindimo za siasa za mwaka 2027 zimeanza kurindima. Viongozi mbalimbali wakianza kujipanga kivyengine, wengine wakijivua makoti waliokuwa wameyavaa na kuamua kwamba wanataka kuvaa koti lile kubwa kabisa humu nchini ambalo ni kukalia katika kile kiti kikuu cha taifa hili ambalo ni kiti cha nambari 1 cha urais. Je, azma hizo ni azma za kweli ama ni azma fiche ama ni azma ambazo ni mpango mpana katika serikali kuhakikisha kwamba hesabu fulani zinaharibika ama zinajengeka? Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiyachanganua na kuweza kutafuta majibu yake. Mimi nikiuliza maswali, majibu yatakuwa yakijibiwa na wataalamu wangu hapa studioni, ambapo ninaye Agwanda Michael ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Shukran.
Naam, na pia vile vile ninaye Marlon Victor Rono ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Ikiwa tayari jopo langu liko hapa, tuanze kuzungumza masuala haya. Tuzungumzie swala la ODM. Jana tumewaona wakiwa kule Vipingo, Kilifi, wengine wakazungumza hapa Mombasa, hapa Karen, na nataka tusikize wale wa Karen walichokisema kabla ya kuingia kwenye majadiliano haya. Hebu tusikilize viongozi ambao ni wabunge na maseneta wa chama cha ODM walipozungumza wakiidhinisha maamuzi ya CMC.
Inaenda kutumia structures kuengage chama ya UDA. ODM inaenda kuengage chama ya UDA kwa kukuwa na mazungumzo, wakiangalia vile tutatengeneza serikali sisi wote 2027. Kwa hivyo tukiwa hapa sisi tunaunga broad base.
Let us leave our party leader now to lead us. And if he leads us well, definitely the fruits that we've always believed in, what Baba believed in, his legacy.
Secretary General of ODM Party, the Honorable Sifuna, who, as you know, is working for agents outside the ODM party, is working for people who are hell-bent on destroying the ODM party. And we have also told him to stop it.
Chama yetu ilikuja tu on board kushikana na President Ruto kujenga serikali. Kwa hivyo chama ya ODM iheshimike na wale viongozi pia wako ndani waheshimu wa party leader.
General elections will be held next year and resolved that the party cannot afford to wait to begin preparations. The committee directed that structured work commence immediately towards positioning ODM not only to contest next year's general elections, but to form the next government, including policy development, organizational readiness, coalition building, and candidate preparedness.
Agwanda, ODM iko wapi?
Kwanza nataka kushukuru kwa nafasi ambayo umetupatia ili tuje hapa na tujadiliane hali ya siasa hapa nchini.
Karibu sana.
Na vile tumewasikia washikadau wa ODM wakisema kwamba hasa nataka kuanza na neno ambayo inaendelea kila mahali kwamba ODM ilikuwa na crisis ndipo wakaitisha hiyo mkutano ambao ilikuwa Kilifi. Nataka tu kukanusha kwamba sio crisis peke yake ndio labda inaleta mkutano vile ilivyokuwa, lakini ujue kwamba uongozi wa ODM imebadilika. Inamaanisha kuna mkutano nyingi ambazo zitakuja na zitaenda. Lakini nikisonga mbele sasa, naona party leader mwenyewe Dr. Oburu anasema kwamba anataka structured. Nataka hiyo maneno ya structured tuishikilie manani kidogo. Structured inamaanisha kwamba kuna wakora ndani. Structured inamaanisha kwamba kuna wale ambao wanaweza kuanza hiyo majadiliano kwa hali ya kuficha. Ama kuna wale ambao wanaweza kwenda kwa President Ruto na waanze kuongea wakisema wanaongelea juu ya ODM.
Kuna wale ambao tayari wako pale ambao wamekuwa marafiki sana na President Ruto, unanielewa sasa? Na hao pia saa zingine wakawa wanaweza kwenda pale kinyume ya ODM na waseme kwamba sisi ndio tumetumwa na party leader. Inamaanisha party leader anasema nini? Structured inamaanisha yoyote ambao atakuwa akienda pale kuongea juu ya uhusiano ya ODM na UDA, lazima tujue na kina nani na atakuwa akisema nini, na itakuwa inafaidi UDA na ODM ama haitakuwa inafaidi UDA na ODM. Watapeli wamekuwa pale wengi sana, unanielewa? Na hasa ukiangalia vile maneno zilikuwa, unapata kwamba wenye wanaongea sana sio wananchi, lakini wale ambao tayari wako kwa ofisini kama ma MPs, ma governors, ma senators ndio wako pale. Watu wanasahau kwamba kuna wale ambao waliwapigia kura, labda tungefaa tuwasikize vizuri wanasema nini. Uhusiano wa UDA na ODM, kitu kimoja ambao lazima tujadiliane ni kwamba ni wana ODM wako wote pale ama ODM
Imesambaratika.
kumesambaratika, unanielewa?
Ndio.
Jana niliona kama KTN, saa hii naona picha yenu pale kama chungwa ni kama kiko na crack ndani yake. Jana nikaona Citizen TV kama iko na wheelbarrow, na wheelbarrow imebeba machungwa nyingi sana kule ndani. Inamaanisha kuna hali ile ya kutojielewa ni nini inafanyika. Lakini hatuwezi kusema kwamba hiyo ni mbaya. Ni kwa sababu ODM iko na leadership mpya, na hiyo leadership mpya lazima tuwe na wale ambao wataipiga ngumi kidogo. Kuna wale ambao pia watajaribu ili wajipate kwa meza mahali watu wanaongea. Kuna wale ambao pia watajipendeza na wawe wenye wanaenda mbele pale na kuongea na UDA na hawajatumwa kule. Na kuna wale pia wanafikiria ni wakati imefika sasa lazima wawe ushukani, hao ndio wawe sasa na nguvu, hao ndio wawe na position, hao ndio wanafaa kuwa na party opposition, I mean, party leader, hao ndio wanafaa kuwa na nguvu pale. Hizi malumbano kila mahali sio mbaya, ni kujipatia tu nafasi ambao ni kile kitu ambao wanasiasa wamekuwa wakifanya mara nyingi sana, sio wakati huu peke yake.
Ndio.
Kila mwanasiasa anataka sasa awe karibu na party leader, kila mwanasiasa anataka awe karibu na President William Samoei Ruto, kila mwanasiasa pia anataka awe pale, na hasa kitu yenye naangalia sana ni vipi naweza pata tikiti ya 2027. Mara nyingi sasa wanasahau wale waliwapigia kura. Mara nyingi wanasahau kwamba baba alikuwa akiinua mkono za watu wengine, na hata kwa nafasi hii ili ainue mkono wao ili wapate tikiti ya seneta, governor na hata MP. Ni wakati ambao imefika, wakati mpya, ni kumekucha sasa, unanielewa? Na kila mtu anataka ajipatie mahali tu padogo pa hii siasa.
Tutakuja tutaangalia hayo kwa ndani pia.
Hiyo ndio kwa sababu.
Malon, kwako wewe ODM iko wapi?
Yes.
Maanake katika taswira ya Agwanda amehisi kuchanganyikiwa, hajui imebebwa na Rukwama machungwa ama chungwa lenyewe limepasuka. ODM iko wapi? Imebebwa na Rukwama ama chungwa lenyewe limepasuka kabla ya kubebwa ndani ya Rukwama?
Lazima ikumbukwe kwamba na nataka nishukuru kwanza kwa mwaliko wa kuweza kuongelea yanayojiri na mirindimo ya kisiasa.
Karibu sana.
Nataka ikumbukwe kwamba Kenya, political parties ni watu binafsi.
Ndio.
Utaangalia kwamba katika zile political ama vyama vya kisiasa vya sasa, UDA ni Mheshimiwa Rais. Ukimtoa rais pale hamna UDA. DCP ni Mheshimiwa Gachagua. Ukimtoa pale unakosa hiyo political party. Jubilee ilikuwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wakati aliondoka hatuna Jubilee, ama lile linabaki ni mabaki pekee. ODM pia baba ama Raila Amolo Odinga was ODM, alikuwa ndio kielelezo na ODM kwa ujumla. Na mimi nafikiria wakati wa baba ama wakati wa Raila Odinga hawa kina Sifuna Na wale wengine wote viongozi wa ODM walikuwa wametukwa jukumu na baba la kufanya lolote lile. Unakumbuka wakati baba ama wakati Raila alikuwa anaishi, Sifuna angesema msimamo mwingine, mwingine Junet aongee mwingine, lakini baba wote atawalete jioni awaongeleshe pamoja. Mimi nafikiria ilikuwa strategy ya baba ya kuweza kumanage siasa ya Kenya. Wakati aliondoka, aliondoka bila plan. Haikufika wakati anawaleta pamoja, anawaambia mimi nilikutuma pale ufanye hii na wewe ukafanya hii, sasa kujeni pamoja kwa sababu naondoka, hivi ndio nataka. Sasa wakati aliondoka, wale kina Sifuna kina wengine wakaendelea na ile maneno walikuwa wameambiwa waseme, ila hawakujua ya kwamba iko maneno ama iko plan baba alikuwa nayo kuhusiana na ODM.
Nani anaijua hiyo plan?
Na sasa hatuwezi kujua sababu baba mwenyewe aliondoka, hatuwezi kuijua. Lakini sasa mahali ODM iko ni vile mumeweza kuona imegawanyika. Mimi nitasema ni ukweli. Ukiona ya kwamba jana CMC wameenda wakaongea bila Sifuna, bila Osotsi, ni kwa sababu mawazo ya wale walikuwa pale na Sifuna na Osotsi hayaendani pamoja. Na I think itakuwa vizuri tusikize Sifuna na Osotsi wakirudi waweze kusema ama waweze kutaja ama waweze kutupatia mwelekeo kwamba wanakubaliana na yale yalisemwa na party leader.
Lakini ukiangalia baadhi ya wabunge, nimemsikia vizuri sana mmoja wao navyo ni Andati akisema kwamba Sifuna anatumika Atandi anatumika kukiuza chama hiki kukinadi kwa watu wengine.
Ndio nasema ujue ama ukumbuke ya kwamba iko ile jukumu alitwikwa na baba. Na wakati huo alikuwa amepewa kipaumbele, alikuwa amepewa position ambayo iko juu. Na wakati baba aliondoka, akaona yeye anaweza kuicontrol chama cha ODM vile angeweza. Ila akasahau ya kwamba baba ndiye alikuwa chama. Wale wengine wote bila baba hawawezi kufuata mwelekeo wake. Kwa hivyo kwa sasa anajaribu influence katika lile chama. Lakini chama nayo iko na kila mtu na kila mtu ako na power yake kwa sasa.
Na bila shaka Agwanda, tukizungumzia swala la Sifuna ni moja ya masuala ambayo yanajitokeza pakubwa sana. Amekuwa akizungumza waziwazi kuhusiana na misimamo yake kwamba ODM itasimama kivyake, lakini CMC jana tunaisikia ikisema kwamba tuko tayari kufanya kazi na UDA. Sifuna anajipata wapi? Licha ya kwamba ni siku tatu tu zilizopita tumemwona ofisini akiwa na Oburu Oginga.
Bwana Sifuna ako mahali pazuri na pia labda hako mahali pabaya. Namaanisha kwamba hatujui Sifuna menendo yake sasa tafuata nini. Sifuna anasema yeye bado ndio SG ya ODM na ni kweli yeye bado ni SG ya ODM. Unaweza kupata kuna wabunge wachache ambao wamekuwa wakipiga Sifuna sana. Na Sifuna pia umejua ako na mdomo na ako na ulimi. Yeye pia umemwona akijitokelea tu waziwazi akipigana na Bwana Junet. Waziwazi tu akisema wewe ndio ulifanya uchaguzi ya ODM ikaenda mrama. Inamaanisha kuna wale ambao wamependa Sifuna pale ODM kwa sababu ya maneno yake na kwa sababu ya ile chanzo yake ya kusimama imara na kidete kwamba hataki Rais Ruto. Hiyo ni wazi wazi, kila mtu amejua.
Ndio.
Na kuna wale pia wanafikiria hata kama humtaki sana, lakini baba alishaanza kuongea na yeye, labda unafaa kupoa kidogo ili tuongee. Lakini mwenendo ya Sifuna, mimi niko hapa na sitarudi mahali mko. Mnanielewa hapo? Inamaanisha kwamba wale ambao hamtaki kwa hiyo mwenendo yake ambao amesimamia kidete hawatamtaka kwa sababu atakuwa akiwaribia, hasa wale ambao walikuwa wameenda pale tayari. Unanielewa? Lakini kama komiti sasa, hii Central Committee imeenda ikakaa chini kama hayuko kitu vile ndugu yangu amesema kwamba labda ni lazima tusikie Sifuna anasema nini na Osotsi wanasema nini ili tujue mahali walikuwa, kwa sababu wengine wanasema kwamba walienda walipeana apology yao kwamba hawatakuwa, wengine wanasema kwamba hawakuenda tu, na tukaona Mheshimiwa Atandi pia akijitokelea waziwazi akisema kwamba ako na vitu zingine ambazo zinafaa kuangaliliwa. Unanielewa hapo? Basi tukifika hapo tunajua kwamba Ili Sifuna afanye na ODM nzuri, itachukua mwenendo na mkono mgumu sana kutoka kwa party leader kusema wewe njoo hapa ufanye na sisi. Lakini pale ndani hali ya Sifuna na wale wabunge wengine ni kama uhusiano imeisha. Inamaanisha kwamba Sifuna akiona kwamba imekuwa ngumu sana na hawezi kaa pale, labda akajitokea akaenda mahali. Unanielewa hapo?
Ndio.
Inamaanisha kwamba Sifuna hako katika ile hali ya kutujua mimi nibaki hapa wakati huu ama nitaenda. Nimeona kwamba wanaitisha mkutano zingine zitakuja, wanaitisha hizo mkutano zingine zitakuja, lakini haujui wakati sasa wakiita madelegates pale ni nani watamweka pale awe SG, ama wakati huo Sifuna atakuwa ametoweka, ama tutakuwa na black men kuhakikisha kwamba Sifuna ametoweka. Unanielewa hapo? Inamaanisha kwamba hali ya Sifuna ni yeye tu sasa hivi either a tone down ili afanye na hawa vigogo ambao tayari wamesema kwamba wanataka kuongea na William Samoei Ruto, ama aseme mahali niko sitaongea na William Samoei Ruto, na kwa sababu ya hiyo kama ODM wanaenda hiyo direction, mimi nitajitolea. Unanielewa hapo? Lakini sikiza kwamba ODM ilianzwa kwa sababu ya ile vita ya kupigania wanyonge wa Kenya. Inamaanisha Sifuna bado ako na wale ambao wanamfuata vilivyo. Na kama ako na wale ambao wanamfuata vilivyo, vile nimejua wako ako na watu wengi, hata hasa hawa watu wachanga hawa Gen Z. Inamaanisha Sifuna sio yule utampiga tu kama boli aende hivyo. Ni lazima mtengeneze vile, hata mkitaka aende, hata akidecide ati anaenda, lazima mtengeneze yule ambao atachukua hiyo nafasi yake, ambao anaweza kuwa na kipawa na anaweza pigania wananchi na wale wadogo kama Sifuna alikuwa anapigania. Hiyo ni kitu muhimu sana.
Ndio.
Sasa Sifuna sio mtu tu utasema aende na aende, kwa sababu akienda labda ataenda na watu wengine wachache ambao walimpenda sana, hasa vile amekuwa akiwapigania wale watu wadogo na wale watu wachanga ambao tayari tumejua kwamba wanadhoofika sana na hawajui wako wapi, wajui wande UDA ama wajui wabaki hapa kwa ODM, ambao wanaona kama kuna vita kidogo tu kati ya wabunge wengine na hasa huyu Secretary General. Kitu enye ningependelea niseme ni hivi: mwachie party leader nafasi ili achukue wale watu wote ambao walikuwa ODM aweke pamoja. Tukianza kutushana maneno pale ODM, tunapigana mbunge mmoja kwa mbunge mwingine, hatutaenda mbele sana, kwa sababu watu sio tu kitu ambao wanasikia, lakini wanaona pia body language, vile mnatembea, vile mnaongea, na wanasema kweli hii chama iko imara kweli ama sio. Hii chama inaweza kuwa imara kama tumepatia party leader Oburu Odinga nafasi ya kuwa spokesperson ili aseme mahali chama inaendelea. Nimeona hapo Elachi, speaker, I mean, Honorable Elachi akisema kwamba tumefurahia kwamba party leader sasa ametupatia maelekeo mahali anataka tuende. Tukifanya hivyo, tufanye Dr. Oburu awe party leader ambao ako na uongozi wa party na yule ambao watu watamsikiza, labda ODM itakuwa pamoja. Lakini tukianza kutupana maneno mbali mbali na kutukana kila mwananchi ambao ako pale, kama hao tayari wameanza kutukana wenyewe kwa wenyewe, sasa wapiga kura watafikia wapi?
Hawatamheshimu kweli. Malon, kuna masuala yanaibuka katika kauli za Michael, swala la Oburu Oginga, vipi aheshimiwe katika chama hiki?
Yes.
Vipi ajitokeze kama alivyokuwa kaka yake, kauli yake iwe ni kauli ambayo itafuatwa bila kuuliza maswali?
Nataka kusema kwamba kwanza Oburu kuwa kama kakake Raila Odinga inaweza kosa kuwezekana. Lakini itawezekana pale ambapo party members wa ODM wataweza kushawishika na kumuunga mkono kama party leader, awaonyeshe direction. Hilo halitawezekana Sifuna akiendelea kuwa SG wa ODM kwa sababu tukiongea lazima hiyo lazima ita happen anytime kwa sababu
Kwa hivyo wamtimue.
Hata mzazi, huwezi kuwa mzazi na kila wakati unaongea watoto wengine wanakubali kile chote unasema, alafu mmoja anakataa. Lazima itafika mahali mnakosana, mwingine awaondokee, muendelee kupanga mambo ya chama yenu. Kwa sasa ile tunaona roadblock ya ODM kuweza kuongea pamoja na kusikizana na kupelekana mbele, either waamue kama wataunga mkono Mheshimiwa Ruto akuwe rais 2027 ama wamfanye kama candidate Oburu Odinga kama candidate wao wa ODM ya 2027 au la. Hiyo problem aliko kwa sasa ni kwa Sifuna. Sifuna yeye bado wako kwa chama, alijasema chama litasema chama, na wakati chama mzima wote wameongea na wamekubaliana, sisi hii ndio direction, tuko broad based. Ule mwingine mtu mmoja anasema bado hatujaongea na simpendi. Alafu ijulikane kwamba pia ukiwa secretary general ama katibu mkuu wa chama, mambo ile unaenda kuongea na kupendekeza kwa wakati wowote ni yale maneno ambayo wanachama wameongea na wakapitisha. Ikiwa una wazo lingine na lile la chama, inafika wakati sasa inafaa utofautishe, either ujiondoe kwa hiyo chama ama ushinde ukisema hii ni party position na hii ni my position, which is not possible. Haiwezekani kuwa uko na your own position na chama na position ya chama katika kila kitu ambayo inaongelewa.
Ni tofauti.
Utaendesha aje hiyo maneno? Na wewe kama SG, wewe ndio unafaa kuangalia ya kwamba yale maneno ama mapendekezo ya chama yameweza kuenda ama yameweza kutendekezwa vile inafaa.
Unaona Sifuna anatoa wapi nguvu yake ya kusema hizo kauli mbili kila mahali anaposimama? Aliposimama Murang'a ulimsikia alizungumza kwa meno ya juu sana akisema sisi hatuwezi fanya kazi na Rais William Ruto. Leo hii unaona chama kinakuja kinasema sisi tutafanya kazi na Rais William Ruto. Swali lingine linaloibuka ni nani anamhitaji nani? Ni swali huliuliza kila siku hapa. Nani anamhitaji nani? Ni ODM inahitaji UDA ama ni UDA inahitaji ODM?
Kwa sasa mimi naweza sema kwa maoni yangu ODM inahitaji UDA. Kwa sababu gani? UDA iko na uongozi unaojulikana, like iko na mwelekeo, iko na mwelekeo.
Structure na uongozi.
ODM kwa sasa iko imesambaratika kiplan. Na kwa hivyo ili ODM iweze kujishikilia na iweze kupata mwelekeo na kupata njia ya kwenda huko mustakabali, lazima ijishikilie hapa kwa UDA, lakini si UDA, ni kwa party leader wa UDA.
Agwanda.
Sasa umejua umeleta vita hapo. Kama najisikia kupiga Rono ngumi kidogo tu.
Bila shaka. Haina shida, bora ni katika kutofautiana kwa sera na kauli, iko tu sawa.
Umejua tukiangalia
Labda Agwanda, wacha niseme umeuliza Sifuna anatoa wapi hiyo nguvu yake.
Nguvu yake.
Sifuna, iko wakati tulikuwa tunahubiriwa Agwanda, tukaambiwa kama mtu alikuwa mchungaji na alikuwa ameingiwa na Roho Mtakatifu na alikuwa anaweza kuongea kwa ulimi tofauti, anaweza kuombea mtu na apone. Wakati ataacha kuwa mchungaji ama ataacha kuwa na hiyo nguvu, bado anaweza kuombea mtu apone, bado anaweza kuongea kwa limi tofauti. Hilo linamaanisha Sifuna hii nguvu zake zimetoka mahali alikuwa wakati baba alikuwa. Amesahau ya kwamba ako kwa wakati tofauti, season different. Kulikuwa kunanyesha wakati ule, sasa ni wakati wa ukame. Amesahau ya kwamba yale yaliyo fanyika wakati huo, lazima atafute strategy nyingine kwa sasa.
Unasema Sifuna bado ako Misri.
Ako Misri.
Hajafika Canaan.
Bado.
Agwanda, ndio.
ODM ni nani anahitaji nani? Swali lako.
Ndio, ndio.
ODM ama ni UDA? Nataka kusema hivi. Labda hiyo mkutano ambao ilifanyika pale Mombasa, Kilifi jana, ilikuwa mkutano mzuri, lakini mara nyingi tunasema kwamba ukijipendeza sana kwa mtu ni kama hautakuwa na a strong bargaining power. Inamaanisha kwamba utakuwa na ile nguvu ukijipendekeza sana.
Ukijipendekeza.
Tumejua kwamba Rais William Ruto aliona kwa ishara yake kwamba hangeweza kuendesha nchi bila Raila Amolo Odinga na ODM. Tumejua kwamba koti ishaamua tayari kwamba wale ambao walikuwa na ODM walikuwa wengi katika parliament majority kuliko UDA. Inamaanisha kwamba UDA ndio inahitaji ODM na wale vyama vingine baada ya emergency ya Gen Z. Kama Gen Z hawakujitokelea waziwazi na kuonyesha Kenya kwamba kuna watoto ambao wako na nguvu hapa nchini, William Ruto hangeenda ili waongee na Raila Amolo Odinga na ODM. Inamaanisha anahitaji. Ndipo akaamua kwamba hii kazi labda siwezi kuifanya peke yangu, labda nitafute wale ambao ni marafiki ambao tunaweza hata kama sio marafiki lakini tunaweza kuongea nao ili tuendeshe nchi. Ndipo hivyo ndipo wakaenda pale na wakapata ODM na wakaanza kuongea na ODM, na vile walianza tu kuongea na ODM hivi, tukaona kama hali ya utulivu hasa ilienea katika nchi nzima. Inamaanisha kwamba mahali ODM iko kama party ile ambao ndio iko na watu wengi kuliko ya UDA. Hata ukiangalia magavana hao ndio wako na magavana wengi kuliko UDA. Inamaanisha rais anawahitaji, UDA anawahitaji. Hii ni statistics.
Agwanda, hii ndio ODM William Ruto aliyoitamani mwaka jana na mwaka juzi kweli?
Yaani swali ngumu, lakini
Swali zuri. Swali zuri hilo.
hayo swali italeta tatishi kidogo tu, lakini hii ndio ODM ya Raila Amolo Odinga. Inaweza kuwa kwamba captain ameenda, lakini bado wako na captain mpya. Kumbuka kwamba wale ambao wanafanya na serikali siku huu wa leo hawako na cheo katika ODM. Inamaanisha walienda pale kibinafsi ili wasaidie serikali. Hivyo ndio vile wamejulikana. Na hata wamesema ODM wamesema kiholela holela kwamba hao sio spokesperson wao. Kuna wale ambao wako na viti pale ODM ambao wanafaa kuongelea maneno ya ODM. Na ikiwa hivyo basi tunajua kwamba mahali tuko sahihi, inamaanisha kwamba labda haiwezi kuwa vile ilivyokuwa mwaka iliyopita wakati Baba Raila Amolo Odinga alikuwa, lakini wale watu wake bado wako kidete na imara ambao wanaweza kumsaidia Ruto ama wasimsaidie. Lakini kumbuka, Ruto ni yule president ambao ako na akili, na yeye hata huwa hataki kura nyingi sana kwa sehemu zingine ambazo amejua hatapata kura nyingi. Yeye anataka tu kidogo tu. Hiyo uhusiano bado anataka iwe kidete na imara ili apate hizo kura mahali zinaweza kutoka nchini kote. Unanielewa? Sasa inamaanisha bado William Samoei Ruto ambao ndiye amesema yeye anataka kuwania kiti ya urais 2027, yeye ndiyo lazima atafute wale ambao anaweza kushika nao mkono na kushikana vizuri ili wamsaidie awe president.
Nakuelewa.
Kumbuka kwamba ODM wamesema labda wanaweza weka president candidate yao, lakini hawajatangaza wazi wazi kwamba wataweka presidential candidate. Inamaanisha kwamba nataka tu kusema hivi, sio nafasi ya ODM kusema kwamba tunataka tuanze kuongea ili tuonekane kama sisi ni weak. Lazima waseme sisi na wewe tuko pamoja, lakini tutafanya kazi pamoja. Ukituletea hizi vitu zingine tunafikiria ni nzuri, tutafanya kazi pamoja, lakini tusiporidhika na yale ambao unataka kutupatia, lazima condition iwe hapo. Inamaanisha bado tunaweza kuongea, unanielewa?
Ndio.
Ukiwa mwanamke au msichana ambao kama mtu anataka kukutongoza na tayari wewe ushajitongoza tu, wewe uko hapo, itakuwa sasa ngumu sana kusema mimi nataka viatu ya aina hii, nataka nyumba, nataka vitu kama hizo, unanielewa?
Ndio.
Sasa ODM pia lazima wajue kwamba lazima waweke hiyo nyumba yao iwe moja kwanza na iwe na nguvu vile ilivyokuwa, ili hakuna mtu ambaye anaweza kwenda hata anawania kiti ya rais bila kuwaita kwa meza.
Bila shaka ni Michael Agwanda na vile vile ninaye Marlon Victor Rono hapa studioni tukizungumzia masuala mazima Yanayofungamana na siasa. Tukirudi tutakuja kuongeza gea nyingine kuangazia, je, kule Mlima Kenya rais anaweza kuukwea tena mlima huo ama viatu alivyovivaa mwaka 2022 vitateleza? Tutakuja kuangalia masuala hayo. Siende mbali mtazamaji. Nataka tuangazie kichwa chetu kikuu kwenye gazeti la The Standard leo hii ambapo tunajiuliza Ruto Owalo game. Je, ni mchezo ambao ni kati ya Ruto na Owalo? Kwa nini nimetoka hapo? Tukitoka katika chama cha ODM baada ya kuondokewa na kinara wake, eneo ambalo lilikuwa lina ufuasi mkubwa wa Raila Odinga, kwa wakati mmoja sasa linaonekana kama kuwa mtoto yatima, hajulikani anataka kwenda kwa nani angalau ampatie ustiri wa maisha. Je, abaki katika chama cha ODM, aende kule katika chama cha MDG, ama hawa wengine wanaojitokeza sasa ambao ni kina Eliud Owalo? Je, Owalo anacho sababu ya kujitokeza kusema kwamba nataka kuwania urais mwaka 2027? Anayo nguvu hiyo? Kwa nini ajiondoe katika wadhifa ambao amekuwa nao katika serikali, wakati mmoja akiwa waziri, sasa hivi akiwa naibu mtumishi ama naibu kiongozi wa wafanyikazi serikalini? Je, azma ya Owalo kwako wewe ulipoisikia Agwanda, ilikupiga kwa kiwango gani ama uliipokea vipi?
Bwana Owalo alikuwa historia yake kwamba yeye ni consultant kama mimi. Sasa tumejuana katika consultancy world. Ya pili ni kwamba amekuwa kwa siasa, alikuwa personal secretary ya Raila Amolo Odinga. So inamaanisha ametembea na Raila Amolo Odinga, akajua siasa vizuri, amewania kiti cha MP ya Kibera na hakupata, lakini alikuwa karibu sana kupata hapo ilipotokelea waziwazi kwamba ODM hakupendelea ili achukue hiyo kiti, akaleta mtu hapo.
Kibra alipata kura ngapi?
Tukaona kwamba vile yeye pia alikuwa na uhusiano na President Ruto, na ukaona kwamba nafasi ya kwanza ambayo President Ruto alikuwa nayo kuchukua kabineti yake, walichukua Mjaluo na alikuwa Bwana Owalo ambao alikuwa anafanya na yeye. Hapo awali Owalo sasa walikuwa na vurugu kidogo na former prime minister, alafu akamsaidia kidogo kazi, wakampatia minister ama CS. Owalo baadaye tukaona jinsi wakaja na tukaona wale ma CS wakatupiliwa mbali, mabadiliko ikafanywa katika serikali, alafu baadaye akaangushwa akawa nje kwa muda. Nakumbuka siku nyingine Rais Ruto alikuwa kule Eldoret akipanda miti, Owalo akamfuata pale, wakakaa, akamuuliza bana, nisaidie, nisaidie nipate kitu tena. Akaelezwa atapata kitu na indeed akapewa kazi pale State House. Hakuna mtu alijua kwamba Bwana Owalo siku moja atajitokelea vile alivyojitokelea jana akisema kwamba anataka kuwania kiti ya urais ya hii nchi. Kiti ya urais kwa hii nchi sasa imekuwa tu ngumu kidogo kama kiti cha ugavana, lakini ya urais ni pale sasa juu kidogo. Inamaanisha kabla hujafikiria kuwania kiti ya urais hii nchi, kwa hii nchi, labda ushajulikana vizuri. Yeye amekuwa chairman, nimejua yeye ni patron wa Gor. Sasa watu wengi wamemjua pale, foundation yake ilidonate basi kwa Gor Mahia. Amejulikana kidogo hapo pale. Na vile alikuwa minister pia tuliona kwamba alipeleka conference nyingi ya development conference na kule Kisumu, na watu wakaja wengi, ako na ideas nzuri sana Bwana Owalo. Lakini kitu ambao tumejua kwamba nafasi kama huu inakuwa ngumu kidogo, hasa ukitaka kuwania kiti ya urais. Kwa sababu ya nini? Kiti ya urais ya Kenya lazima uwe na pesa sasa. Hiyo ni kwanza. Swali ni wale wako na pesa ambao wanaweza wania kiti cha urais ama hana, ama labda hako na watu ambao wanaweza kumsaidia kuwania kiti hiyo kiti ama la. Kitu la pili ambao lazima tuangalie, Ni ile umaarufu wako katika nchi ya Kenya. Umaarufu wako ni kwamba wewe umejulikana kule Turkana, Wajir, umejulikana kule, na umaarufu saa zingine haiwezi kuja katika hii jina peke yake. Labda uko na party ingine ambayo itakupeleka mbali sana, ambao watu wameijua. Bwana Owalo hajatuambia kwamba atawania hii kiti na pa chama gani ambao anataka kuwania hii kiti. Alafu ya tatu ni kwamba lazima uwe na wale ambao unasema ni block ndio watakupiga kura. Unaona kama President Ruto alikuwa anakuja, alijua kwamba Rift Valley watakuwa nyuma yake. President William Ruto vile alikuwa, Uhuru Kenyatta vile alikuwa anakuja, alijua kwamba Central watakuwa nyuma yake. Bwana Raila Amolo Odinga vile alikuwa anakuja, alijua kwamba Nyanza na Western alikuwa pale nyuma yake na Coast ilikuwa nyuma yake. Swali ni je, ni kikundi gani cha watu ambao labda wala ashaweka kwa nyuma yake ambao watampatia hiyo boost, ili sasa akienda kuongea na watu wengine anasema wale watu wa Nyanza ama wa Western wako nyuma yangu kabisa, sasa nyinyi pia munisaidie.
Watu ndio swali tunalokuja, wako wapi?
Unanielewa hapo? Hiyo ndio swali ambao hata sisi tunajiuliza kwa sababu hatujui. Na mimi labda natoka mbali, anatoka huko, hatujui ako na watu gani ambao wako, labda Kibra mali alikuwa anataka kuwania ubunge pale, lakini hatujui ni ile block vote yake ambao labda anataka kutumia as a stepping stone iko wapi? Na kama hiyo haiko, labda tunaweza tu kujiuliza ni nani labda anampatia hiyo nguvu ili aende pale. Na watu wengi watasema yeye ni rafiki wa rais, na rais labda wanaongea na rais wajue ni nini itafanyika, hatujui hayo. Lakini kitu yenye nataka kusema ni kwamba, nikimalizia ndugu yangu, nataka unisikize kwa makini. Raila Amolo Odinga alikuwa na umaarufu wake katika Nyanza na Western kwa sababu alikuwa anapigania wananchi wa chini, hiyo ya kwanza, na alikuwa amewapigania kwa muda sana. Alafu la tatu ni yule alikuwa amependezwa, watu walimpenda katika pembe ya kila nchi hapa nchini, unanielewa? Kila pembe hapa nchini. Bwana Owalo lazima ajiulize maswali mawili matatu hivi kabla hajajielewa kwamba anaweza kupata hiyo nafasi. Lakini nimejua chenye labda anataka kufanya. Maneno ambao watu wa Nyanza sasa wanaongea juu yake ni yule ambao ataanza kuwania hii kiti ya presidency, labda anaweza kukua kingpin ya Luo Nyanza. Akifikiria hivyo, labda atakuwa mahali, kwa sababu kuna wale watampigia kura kama Mjaluo. Lakini swali ambao lazima awahakikishie ni kwamba nisipopata, je, nitakuwa wapi?
Bila shaka ni swali naye nikuhusishe Malon, kwako wewe, karata ambayo ameicheza Owalo, je, nyuma yake kuna mtu anamwambia cheza hii usicheze hii kwa wakati huu?
Kwanza kabisa ijulikane kwamba Owalo ni mzoefu wa siasa. Bwana Owalo, vile ambavyo nastaki kuyarudia kwa sababu ndio tuweke time. Owalo amegombea kiti cha bunge.
Kibra.
Amekuja pia ameendelea na mambo yake, amekuja akakuwa waziri wa serikali ya William Ruto na akakuwa pia advisor. Ukiona ya kwamba umetoka waziri ukakuja kuwa advisor, huwezi jua what next, kwa sababu siasa yanaenda namna hiyo. Kwa hivyo lazima utafute relevance ya future. Wakati ule ama wakati huu imebakia mwaka moja na miezi kidogo ndio tuende uchaguzi. Ukiendelea kuwa advisor, itafika wakati wa uchaguzi, serikali ingine iundwe, utakuwa wapi? Utakuwa na relevance ama itakuwa imeisha? Nafikiria Owalo yeye amefikiria kwa hesabu yake, akaona akiendelea kuwa advisor, baada ya hii serikali ingine liundwe,
Relevance, hatakuwa na umaarufu.
atakuwa na umaarufu ama negotiating power. Ikakuwa sasa yeye aende aombe kiti cha urais, ikifika wakati ule labda aanzishe chama yake, ikifika wakati ule arudi aambie rais, sasa Mimi nilikuwa na kura hii, niko na wabunge ama niko na hii, tafadhali tuongee tuone vile tutaendesha pamoja.
Kama anajiamini kweli yeye amefika.
Lakini pia si lazima ujiamini, kwa sababu unaona Alfred Mutua yeye alikuwa na chama yake, ako na mbunge mmoja, amekuja akapatiwa wizara. Amason Kingi yeye pia aliweka chama yake, sijui kama ako na mbunge, ni kama ako na wabunge wawili, amekuja akaongea hapo kwa meza akapewa kitu.
Ako na wabunge wawili.
Kwa hivyo vile inavyoendelea saa hii siasa ya Kenya, lazima ukuwe na kitu ndio ukuje kwa meza uongee upewe yako. Lakini ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati mmoja alisema kwa siasa hasa ya urais ipo farasi na punda. So lazima tuanze kuangazia kwa sasa Owalo wakati alifikiria kwamba anataka kuwa rais, yeye anaona kweli kama atakuwa farasi ama atabakia kuwa punda.
Kwako unaona atakuwa nini?
Tutajibu hiyo maswali baadaye.
Naam, nini?
Let's wait and see.
Umejua swali ambao ameuliza, umejua hataki tu kusema, lakini umejua punda pia bado anafanana na farasi, ijapokuwa tuko chini kidogo.
Ana bidii zake upande wake.
Lakini ukiangalia ndama, labda tuseme Owalo bado wako pale ndama, yeye hajawahi hata. Tumejua kuna wale vigogo vya siasa ambao kama watu kama Kalonzo Musyoka wamewania hii kiti na wamejulikana, wale labda unaweza kusema wako karibu, unanielewa? Na wale watu pia ni kama wamependwa katika pembe ya nchi ambao tuweze tu kuwa overrule na tuseme kwamba hawa na watu. Lakini nataka kusema kwamba Bwana Owalo labda amejitokelea mapema sana. Kama ningekuwa yeye, labda ningekula hiyo mshahara niwe na network bado mpaka next year ama mwaka ijayo, alafu sasa nijitokelee, alafu niseme kwamba nataka kuwania kiti. Lakini kujitokelea sasa hivi, kama President Ruto hayuko nyuma yake, atakuwa na kazi ngumu sana, kwa sababu ODM tayari wako pale. Na kama ODM wako pale wanataka kufanya na UDA, inamaanisha wakati ODM watakuwa pale, ni kama yeye atakuwa nyuma kidogo, kwa maana yeye sio ODM, labda aseme kwamba atajijumilisha na watu wa ODM hapa karibuni, lakini hatujui kama hiyo itafanyika. Lakini kuna kitu ambayo inaweza fanyika, labda kametolewa pale, aanze underground movement, aanze kuangalia vile vitu viko, aanze kuangalia wale ambao tayari wako na watu kama Sifuna ambao labda hawapendi siasa, hawaridhiki kidogo na ODM na UDA, aanze kuwachukua ili wawe nyuma yake, aseme mimi ni nafikiria tofauti, niko na hisia tofauti, mimi ni mdogo, labda kama upendi ODM na upendi UDA labda nifuate.
Hawaridhiki pale ODM.
Alafu ikifika pale debe aseme basi bana, mimi naye nimekuwa rafiki ya Ruto sana, hebu mpigeni Ruto kura. Hivyo pia inaweza fanyika kwa sababu ya
Ndio hilo swali langu lilikuwa nataka kukuuliza tu, tuliangalie hili swala, maanake tuko hapa kuyaangalia haya maswala, hypothesis ya kwamba iwapo ni Rais William Ruto ndiyo amempa msukumo wa kwamba nenda ufanye hili, na iwapo ni yeye mwenyewe ameamua nenda ufanye hili. Tuiangalie hii ya Rais William Ruto, njia hii kwanza. Ni kipi ambacho takuwa rais anakitafuta kumtumia yeye, haswa tukifahamu kwamba anatoka eneo la Luo Nyanza?
William Samoei Ruto ni mwanasiasa hodari sana. Hiyo huwezi weka mahali nje unasema sio mwanasiasa hodari. William Samoei Ruto anataka kura kwa wale hawanampenda na wale hawampendi. Atatumia kila kitu ambayo anaweza pata, ikiwa watu, ikiwa mtu, ikiwa vitu, ikiwa pesa, ili arudi ashike hiyo wadhifa wa presidency. Unanielewa? Na kama Owalo anaweza kumletea wale ambao sio hasa wanadao wa UDA ama wanadao wa ODM, anaweza kuwapata hata kama wawe 1,000 tu peke yake. Hiyo ni nyingi sana kwa mwanasiasa, kwa sababu hiyo itajaza kibaba, itajaza pale mfuko pale, unanielewa? Inamaanisha kwamba hiyo inaweza kuwa ni kitu yenye inafanyika, lakini sasa hivi Hatuwezi sema kwamba rais ndiye amemtuma pale kwa sababu hajasema, lakini tutajua hapa mbeleni. Tutajua tukiona vile menendo zake, tukiona vile akienda mahali polisi wako na yeye ama wako na yeye, tukaona kwamba akienda mahali serikali wako na yeye ama hawako na yeye, tukiona kwamba vile anaanza
Kama atarushiwa mawe na tear gas kama Gachagua.
ama yes, ama rushiwe mawe kama Gachagua, unanielewa, tutajua tu hapa karibuni. Ama akienda mahali bana anaenda na chopa na tumejua yeye amiliki chopa, tunaona tutajua tu hii chopa labda imetoka mahali, unanielewa? Ama akienda mahali wakati wanasiasa wanapeana 200 au 100, yeye anapeana 1000, tutajua bwana Walo, hii sio pesa yako, tumejua mahali imetoka. Sasa tutajua tu menendo yake hapa karibuni.
Ndio, bila shaka kwako wewe, ukiangalia katika tafiti yako, iwapo kuna msukumo wa Ikulu.
Mimi naweza sema ikiwa kuna msukumo wa Mheshimiwa Rais ni kwa sababu siasa ni vizuri kuwe na kitu unaitwa disruption ama vurugu za kisiasa. Mahali unaona haiendi sawasawa na mambo yako, una create disturbance kwanza. Ndio unayachafua ndio uweze kuyaleta pamoja.
Unasema maji yaliyotulia unayachafua.
Kama kuna huo msukumo, mimi naweza onelea kwamba rais anataka ku create disturbance pale Nyanza na Western, alafu apate njia ya kuweza kuwaleta pamoja.
Bila shaka ni swala zuri hilo, ambapo tumemzungumzia rais sasa hivi. Amekuwa kule mlimani katika wiki siku mbili zilizopita. Leo amesonga mbele, yuko Archers Post pale katika eneo kaunti ya Samburu, bado ni karibu na kurudi eneo la Central. Viatu alivyovivaa mwaka 2022 vikamsaidia kukwaa hadi kwenye kilele cha Lenana cha Mlima Kenya. Unadhani anaweza kuvivaa tena sasa hivi na kufika katika kilele hicho kulingana na huo mtafaruku na uchafuzi wa maji ambao umefanyika katika hii miaka mitatu aliyokuwa katika uongozi wake?
Labda anaweza sema hivi, Rais Ruto amejua kwamba hatapata kura vile alivyopata hiyo awamu iliyopita, hatapata. Lakini William Samoei Ruto pia amejua asipoenda kuomba kura hatapata kamwe.
Hatopata kamwe.
Inamaanisha kwamba lazima aende pale ajipendezee wale watu ambao labda walikuwa katikati au kuwa wameondoka sana au kukuwa ako karibu, lakini vile anavyoongea na wale watu na kuwapata kuwafanya kucheka na kumsikiza vizuri, labda wanaweza rudi kwake. Lakini kuna wale ambao watafuata mwenendo na hisia na advice ya Riggy G, apende asipopenda. Lakini hawezi kaa tu pretty pale State House aseme kwamba au nitaendea pale nafasi za mwisho alafu niwaambie.
Mwaka ujao.
Lazima aende pale aseme bwana, ulisikia vile jana alitoa tamshi ambao labda ilikuwa harsh kidogo, akasema kwamba mnafikiria mimi ni mjinga, mnafikiria mimi ni mjinga, niwawache na nyinyi ndio mnanipigia kura nyingi sana, alafu niwaendee wale watumbavu. Hatujui watumbavu na wakina nani. Lakini alisema jana.
Ndio.
Inamaanisha William Ruto will not stop at anything so long as anaweza kupata votes pale, hata ikiwe kura kidogo tu. Jana niliona kama gavana wa Nyeri ambao amekuwa akimrushia maneno mengi sana hapo awali au kukuwa marafiki, anasema sasa, alisema namna gani? Sio two term. Sasa alikuwa tu anacheza bwana. Mimi nikafikiria labda akapewa dawa kidogo, sasa unajua kichwa inazunguka zunguka tu, anasema vitu zake. Anasema vitu ambazo haziko hata kwa constitution, unanielewa pale? Inamaanisha kwamba Ruto amejua lazima arudi milimani, aombe kura na wapatie projects. Na nitakwambia tu ndugu yangu, wewe na mimi nitakuwa hapa karibuni hivi na tutaona ma projects yenye Ruto atapeleka kule, ili watu wa Central, umejua mara nyingi huwa wanasema leta pesa, hiyo ni ya kwanza. Okay? Leta development, hiyo ni ya pili. Alafu andika watu wetu. Ukiangalia ma ministers wa serikali leo, CS, ni wengi ambao wametoka pale Central Mlimani kuliko hata Nyanza ambao sasa alienda akashikana na mkono na Bwana Raila Amolo Odinga na wakina wadau wa ODM, unanielewa?
Takriban 8.
Lakini ukisikia vile wana ODM wanaongea unafikiria hao ndio wako na watu wengi kuliko ma-CS wengi kuliko watu wa Central. Inamaanisha kuna demands pale, na akitimiza hizo demands, wale wamejua kwamba Riggy G naye watamsupport, lakini wamejua Riggy G hatakuwa kwa ballot, na wamejua Riggy G hatakuwa president, na wale wameogopa kuwa kwa nini, kwa cold, unanielewa? Inamaanisha kuna wale ambao pale mlimani bado wataenda kumpigia Ruto kura, lakini ni nafasi yake mkuu ya kwenda pale na kujipendekeza kwa wale watu wa mlima ili wampatie kura, na atapata kura pale. Hatuwezi sema kwamba la hatapata kura, kwamba watu wa mlima wote watatoroka na wampigie Riggy G, na huyo Riggy G mwenyewe hatakuwa kwa ballot, ni kama atapatia na mtu mwingine. Lakini swali ambao lazima tujibu na tuijibu kwa hali ya sanifu ni kwamba kuna wale hawatampigia kura hata wakiwapatia nini. Kumbuka kwamba Riggy G aliwaambia nini? Akija hapa tafadhalini mwalikeni, alafu mchukue hizo pesa. Mkishachukua hizo pesa sasa tuongee kama watu wa nyumbani, unaelewa? Kwa sababu some of these rallies, kama hizi rallies ambao tunaziona kila mara, unapata kwamba kuna mobilization. Ma MPs wanakuja pale na pesa, kuna magunzo wanapewa pesa, nyinyi mchukue rungu mkae mahali ambayo inafaa. Inamaanisha kuna wale ambao wanakuja na pesa hapo mapema kabla rais labda hajakuja. Sisemi kwamba rali zake zote lazima watu wapewe pesa, lakini hakuna rali ambayo inafanyika kubwa ya rais bila watu wa State House kuwa pale na kuangalia vile vitu viko, unanielewa?
Bila shaka.
Saa kama ni pesa bana, si mimi nitaenda nichukue pesa na nibebe mkono yangu niseme bana nitakuwa hapa kwa wale watu wa Central, si ndio? Alafu tukishachukua pesa tutasema nani tutampigia kura. Lakini akienda pale na rudi, aende pale na rudi, aende pale na rudi, kuna wale watu ambao labda watasema yenyewe kama Riggy G atakuwa president, wacha tumpigie kura.
Nitarudi kwako bado, hili swala ni kuna masuala mengine zaidi. Unadhani anao uwezo wa kuukwea tena mlima? Atatumia mkakati upi wakati huu?
Vile nilivyosema awali, siasa ni uzoefu. Ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Rais Ruto yeye alishinda Mlima Kenya every Sunday, Monday, mazishi zote alienda, akienda huko kuwarai watu wakuwe marafiki wake. Ilipofika wakati wa siasa ya 2022 ya kuchaguliwa, hakuna mtu angemsikiza mtu mwingine. Walikuwa wameamua kwamba ni Mheshimiwa William Ruto and none other. Na ukiona kwa sasa ule mtu ametoka kwa masomo ama kujifunza kwa Mheshimiwa Ruto ni Riggy G. Kwa sababu hata yeye kwa sasa unaangalia anazunguka akitoka hapa Kiambu, ako Nyeri, ako Murang'a, ako Meru. Kwa sababu iko kitu moja ilijulikana ukisoma historia ya Ruto. Ile the more times ama zile namba kubwa watu wanakuona kwa ground, wananchi watakupenda. Na Ruto wakati aliacha mambo ya Mlima Kenya akaanza kwenda Nyanza na Western, yeye pia alijua itabidi aonekane mara nyingi ndio watu wa huko wamkubali. Na sasa wakati amejua kuna kauwezekano kuwa Western na Nyanza wamemkubali, unaona sasa amerudi Central Mlima Kenya.
Mlimani.
Ujue hata mtu hakuwa amekukasirisha vipi, akija kwako hasa, wacha nitumie ndugu yangu Agwala alikuwa ametumia mfano ya mrembo na mwanaume.
Agwanda.
Ikiwa umekosea mrembo na amekasirika akakwambia sikusamii, ushinde kwake mara kwa mara, ufanye simping, unapeleka chocolate leo, kesho unarudi na sweet, kesho unarudi umenunua gari mpya. Itafika wakati atakwambia nimekusamea lakini sitasahau. Hiyo ndio itafanyika Mlima Kenya. Itafika wakati anaambiwa we are forgiven you, lakini hatutakusamea, hatutasahau ile makosa ulitufanyia, lakini kura watampa.
Bila shaka.
Ila hiyo kura halitafikia ile kiwango ya ile ya last election.
Bila shaka. Asante sana Marlon, nataka nipate pumziko fupi na pumziko la mwisho. Tukirudi tutakuja kumaliza mjadala huu tuweze kuangalia je, pale ndani Ana vipi atafanya? Manake tayari tumeanza kuona nguvu nyingine. Je, ni kuugawanya mlima magharibi na mashariki? Huenda ikawa stratejia nzuri zaidi ama vipi? Tutazidi kuangalia hayo.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life.
Everybody telling me to. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to.
Go, go, shorty. We gon' party like it's your birthday. Go, go.
Desperado, many, many, Mamico, Balotelli, ladies taking me for.
DJ Tatua, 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 Tatua.
Mayday.
Bells will always have news of tradition and things we need to follow. The Trading Bell, however, will always have news of precision, where industry makers and market movers have their stories to tell.
We want to exit some of the companies to the capital market so that we can deepen the market.
The thing about leadership is you're doing everything, but I think what's not seen is it's a very strong support team that on a day-to-day basis enables you to do well.
The performance of the shilling has a direct bearing on inflation because we import quite significantly the amount of goods that we consume in this country.
So tune in every Tuesday night for your dose of the Trading Bell, where industry movers and market shakers have their stories to tell that happen right here at the Bauhaus.
Bila shaka karibu katika sehemu ya nne na ya mwisho. Rais William Ruto ameendeleza cheche kali dhidi ya upande wa upinzani, hasa akimlenga aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua. Ruto ambaye amekita kambi katika kaunti ya Nyeri, eneo nyumbani kwa Gachagua, ameonekana kulenga kuimarisha uungwaji mkono hasa baada ya usuhuba kati ya serikali jimbo la Mlima Kenya kuonekana kufifia baada ya kubanduliwa kwa Gachagua kama naibu wa rais. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Ziara ya Rais William Ruto katika kaunti ya Nyeri iliingia siku ya pili, Rais akiongoza hafla ya kuwapa vijana mtaji wa kuanzisha biashara kupitia mradi wa Nyota, kando na miradi mingine.
Niguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania.
Hapa malengo yalikuwa dhahiri, azma kuu ikionekana kurejesha ufuasi aliyojivunia kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Unajua kuna majamaa wengine wanazunguka huku, oh, sisi ndio tulibeba Ruto kwa mgongo tukalete hapa, oh, sijui nini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyeri, urafiki hii tumetengeneza pamoja na nyinyi. Si mimi nilikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si nilikuja hapa mara nyingi?
Uhuru Kenyatta akiwa amenituma, si tukajenga urafiki, na urafiki hiyo italetwa kasheshe na mtu mmoja? Hapana, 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 ikae namna hiyo.
Na kwamba ilikuwa Nyeri haswa Mathira nyumbani kwa aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua ambaye amejitwika majukumu ya kurushia mabomu ya kisiasa upande wa serikali. Rais Ruto alikuwa mwepesi naye kurejesha makombora.
Mambo bado. Hawa watu nitawashughulikia hawa. Wanafikiri ya kwamba wanaweza kuimba hapa, oh, Kasongo sijui ni one time nini nini, ati wanitishe.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye hakusazwa, hasa baada ya kuweka wazi pingamizi zake dhidi ya baadhi ya mipango ya serikali ikiwemo Nyota ambayo anadai kuwa ni njama ya serikali kuwaadaa vijana ili kupata uungwaji mkono kwa muhula wa pili.
Sasa wewe na unasema ati hiyo sijui 20,000 sijui 50,000 itasaidia vijana na nini? Ati ni pesa kidogo. Let me read for them a verse. Zakaria 4:10 inasema, do not despise humble beginnings.
Hakuna pesa kidogo, hakuna pesa nyingi. Pesa ni vile utatunza.
I want you to show them that with the training that you have acquired, that it is possible not only to transform your own lives, but to become employers, industrialists, future captains of industry from that humble beginning of 22,000 shillings.
Kwa mujibu wa serikali, jumla ya shilingi milioni 173 zilitolewa kuwafaidi vijana 6,982 kutoka kaunti za Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Nyandarua. Jeff Kirui, KTN.
Alipoenda kutafuta kura alienda na Biblia mara ya kwanza, na leo hii pia jana umemsikia amerudi tena na vifungu vya Biblia. Alikuwa kanisani nao, manake katika wakati ule akitafuta kura, kila Jumapili alikuwa anaabudu nao katika maabadi mbalimbali. Anaporudi na neno la ama fungu ama vifungu vya Biblia, na huku pia ameshikililia miradi ya maendeleo, anafungua nyoyo za watu wa Mlima Kenya kwa kiwango gani, Agwanda?
La kwanza lazima tujue na tukumbuke kwamba watu wa Mlima Kenya ni watu ambao wamemcha Mungu, watu ambao wamemwogopa Mungu, ni watu ambao wanaenda kanisa wengi sana, hasa wamama. Ukiangalia kila dhehebu ambao Riggy G anaenda ama William Samoei Ruto anaenda, unapata kama wanawake wengi wameweka kitambaa ambao wameandika maandishi ya makanisa. Na wale ni watu ambao sio tu kwenda kanisa kila Jumapili, lakini ni wale ambao pia wanapeana vizuri sana katika hali ya Mungu. Na ukianza kuongea juu ya Biblia na hata kutoa vipengele za Biblia pale, orodha vile alivyofanya, kuna wale watasema bwana huyu sasa, umejua huyu naye ni Mwanakristo, anaweza kuwa ako na hitilafu kidogo, lakini ni kama Mwanakristo na anamcha Mungu.
Ni mcha Mungu bado.
Na yule Riggy G je, akauliza swali nzuri sana akisema kwamba kuna wale watu wanaosema walinibeba kwa mgongo wakinileta hapa mlimani, na ni kweli. Hiyo ni statement ambayo iko accurate, ni kweli kabisa, kwa sababu William Samoei Ruto alianza kwenda mlimani wakati wa Uhuru Kenyatta, sio wakati alipatikana na Riggy G. Riggy G alimpata pale mwisho, sasa akitaka kupata yule mwanaume ambao tayari anaweza kutofautiana na Uhuru Kenyatta na amfuate, kwa sababu hapo uhusiano wao haikuwa nzuri sana na yule aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, unaelewa? Sasa Riggy G pia akajitokelea tu akasema, bwana, mimi pia ni mwanaume, mimi ndio naweza kumtusi huyo, kwa sababu tulikuwa marafiki na yeye na nilikuwa PA yake, nimemjua vizuri sana. Sasa Riggy G akajitokelea pale. Kumbuka kwamba Riggy G alikuwa PA ya William Amino Uhuru Kenyatta. Sasa alimjua vizuri sana.
Uhuru Kenyatta ndio.
Alipotoka pale akamwachia rafiki yangu ambaye alikaa naye hapo kwa muda ambao alikuwa anaitwa Nje Mturu, unanielewa hapo? Sasa tukiangalia vile walivyojulikana, ilikuwa rahisi sana kwa Riggy G kusema mimi nimejua shortfalls zake, na nikiongelea hizo shortfalls zake labda tunaweza kuwin. Na alijumlisha na Rais William Samoei Ruto na wakafanya kazi. Ni ukweli kwamba yeye hakumpeleka mlimani. Ni Uhuru Kenyatta ndio alimpeleka Ruto mlimani, na hizo kazi nzuri ambayo alifanya kule alifanya kwa sababu ya Uhuru Kenyatta. Kuna awamu ya kwanza ya Uhuru Kenyatta, William Samoei Ruto alikuwa na power nyingi sana, alikuwa na nguvu nyingi sana, yenye alikuwa anaenda kila mahali. Yeye ndiye alikuwa kama president ya hii nchi. Tulikuwa na president ama rais, lakini William alifanya kazi nzuri sana mpaka watu wakampendelea pale. Hiyo awamu wa pili ya Uhuru Kenyatta hakuwa marafiki sana, lakini tayari watu walishaona kazi yake kwamba ilikuwa kazi nzuri sana, mpaka watu wa mlimani wakasema kwamba huyu ndio tunataka kumpigia kura. Unaona, ilikuwa ngumu sana pata mtu ambaye angechukua roho ya watu wa mlima tena kuliko William Samoei Ruto, kwa sababu alishaenda pale na yeye alikuwa anatumwa kila mara na alikuwa anawashughulikia. Ukauliza hali ya development, hawa maendeleo ambao sasa wamepeleka pale, 6,000 kwa kila mtu sio pesa kidogo. Kuna watu wengi ambao nikiwa nyumbani wananiambia, umejua mimi sijaona 100,000 kwa maisha yangu, na labda ni watu ambao wamefikisha mwaka ya 60, 70 huko. So ukipatia mtu kama huyo 6,000 ambao hatarudisha bwana, na Riggy G hatampatia hiyo pesa. Sisemi kwamba watu wanaweza kununuliwa kuoleleolela.
Amewapa 22,000.
22,000.
Pardon?
22,000.
22,000. Sisemi kwamba watu wanaweza
Na ni awamu ya kwanza, inafaa kuwa 50,000.
yenyewe inakuwa 50,000. 50 bwana, nikisikia 50 bwana, na Riggy G labda anakuja na 1,000 ama na mdomo tu, itakuwa ngumu sana. Kuna watu wanaangalia 50,000 bwana, mimi sijaona pesa ya mwanasiasa 50,000, na hii ni kama napewa tu na sitarudisha, unanielewa? Itakuwa ngumu sana tena wana Riggy G kuleta hisia ingine ambao sio ya development na pesa ambao watu wamepata pale. Na kitu ambao tena itawaharibia sana wale ambao anasema ni United Opposition wa Riggy G ni kwamba wana mark time. William Samoei Ruto amesema mimi nitaenda kwa debe. Riggy G anasema labda mimi niliona juzi akienda Nairobi akisema mimi nitakuwa kwa debe.
Ndio.
Na akienda mahali pengine anasema labda tutachukua mtu mmoja wetu ndiye atakuwa kwa debe. Hiyo hali ya kutokuwa pale na kuwa pale kwa nafasi moja haifai na wale ambao tayari wanataka kupiga kura. Ni kura wanataka kujua mapema ili wajue kama ni huyu mtu ndio watampiga kura, kama wasipompiga William Samoei Ruto ama la. Na ukileta hiyo hali ya mjua Riggy G, tukisema ukweli, ukimpatia Riggy G nafasi ili yeye ndiye apigiwe kura na wana Kenya, William Samoei Ruto atakuwa president asubuhi.
Kwa nini?
Labda tuchukue, kwa sababu Riggy G vile alivyoanza na kufanya kazi na William Samoei Ruto, alikuwa macho man. Akaleta vitu za shares. Na sisi umejua hatukukuwa na shares. Sisi wana Nyanza na Western hatukukuwa na shares. Riggy G ukiona vile anaongea ni kama yule mtu anataka kuvita kila mara. Unaona kuna watu ambao wanamwangalia na wanasema, hey, huyu sasa ukimpatia nafasi si tayari sasa tutachomeka sisi wenyewe. Unanielewa? Na kwa ukileta mtu mwingine pia tumeanza kusikia kama watu wanasema kwamba Riggy G tayari anaanza kupeana ma condition. Anasema, oh, nikileta mtu mwingine mimi nitakuwa na 50% share pale. Kuna vitu zingine ambao anasema ambao hafai kusema wakati huu, kwa sababu wale wamemwogopa na tayari anasema kwamba atakuwa na 50% share kwa hiyo serikali. Ni kama hawatampatia kura kwa sababu wamemwogopa na wengi wao hawampendi. Lakini kama angenyamaza tu na wanyamaze na mtu mwingine apewe nafasi. Lakini tumesema hivi pia, saa zingine unaweza kusema kwamba utapewa hiyo 50%, lakini nipatie nafasi niwe president nikae pale, ndio utajua hiyo 50% haitatoka.
Haiwezi patikana.
William Samoei Ruto hakupatia Ford Kenya hiyo percentage alikuwa anataka, hakupatia Amani hiyo percentage alikuwa anataka, hakupatia hata wengi hakuwapatia, kwa sababu inakuwa ngumu.
Pa.
Ukiingia pale ndio unajua, oh, kumbe hii kitu sio kubwa vile tulikuwa tunafikiria, na nikiwapatia hii na hii vile tulisikizana, labda siwezi kuendesha nchi. Unaona, so ukifika pale sasa itakuwa na tutishi.
Bila shaka.
Na sasa ikifika pale na huyo president labda tuseme huyo ambao wamemchukua aseme la, siwezi kupatia 50%, atarudi kupigana na yeye, na yeye atapigana na watu mpaka siku gani? Yeye hawezi kuwa Raila Amolo Odinga.
Bila shaka. Swala ambalo nimemuuliza Agwanda, kutumia vifungu vya Biblia na vile vile maendeleo kwa wakati mmoja katika eneo la Kati. Hii inawafungua nyoyo zao kwa kiwango gani?
Nataka nikubaliane na Agwa kwa sababu ya vile alivyosema. Wakati Ruto alikuwa deputy president, alishinda Mlima Kenya kila Sunday akiongea na waumini na Bible verses, na ikawaingia, wakamkubali, wakamchagua.
Naibu rais ndio.
Wakati huu kama umeona vile ameanza sasa kwenda kwa public rallies ama development tours sasa na hizo Bible verses. Nataka pia uweze kuangalia vile ambavyo ana interact na wananchi katika hizo rallies. Utaona amemchukua mtoto kama jana, amemchukua mtoto, amemshika, amekaa, mtoto amemkatalia. Utaona amepiga selfie na watu wengi kwa kiwango, vijana kwa kikubwa.
Vijana kwanza.
Ili anavyofungua ama kusema mambo ya Biblia tu, kwa yule mtu wa chini huko wa Mlima Kenya bado wanamuona kama ni mcha Mungu. Hawakumwacha. Akienda kuongea mambo ya development na amekuja na pesa, sasa sio promise. Unakumbuka wakati ule mwingine alikuwa anaenda Mlima Kenya anasoma mambo ya Biblia, alafu bado sasa anawaambia watu, anawapea watu matumaini ya kwamba sisi mkinichagua tutaweka, tutatenga, tutafanya hiyo maneno mkinichagua kama rais.
Bila pesa. Tuta.
Kwa sasa ameenda pale sio na promise.
Amezindua miradi, naona hata jana amezindua miradi kadhaa akiwa eneo hilo, akikagua pia barabara ya Kenol Sagana Marua.
Sio, ndio hiyo. Kwa sasa sio promise, nimekuja kufanya. Nimeweka pesa sasa inaendelea, na sio kwa project pekee ama miradi pekee. Hata mifuko yenyu sasa, nilisema pesa mfukoni, sasa nawawekea pesa kwa mfuko zenu. Ila kwa hizi pesa za mfuko, kwa sababu watu wengi wanaona kama 22,000 ni pesa kidogo, sasa amerudi kwa Biblia kutafuta verse ambayo inaongelea mambo ya ile kidogo. Msidharau. Do not despise the small beginnings. Kwa sababu sasa yeye anajaribu kutafuta verse inashikana na ile mambo anafanya huko. Kwa hivyo mimi naona kwa kiwango kikubwa hii maneno ya Biblia itaenda kuwafungua mioyo zaidi, na iweze sasa ilete makubaliano kati yake na maGen Z. Nakumbuka 2023
Unajua, tukimzungumzia Ruto lazima pia tumzungumzie mshindani wake ama ambaye anarushiana makombora naye eneo la kati. Amesema anaenda kuweka siku 60 za kukaa eneo la kati. Ataweza kuyafuta mazuri ama kuyafuta hii Biblia ambayo imeanza kuingizwa na fedha na maendeleo ambayo yanawekwa na William Ruto sasa hivi, nikimzungumzia Rigathi Gachagua?
Nataka kuna maneno ama kuna vile inasemwa chuki ama upendo hushinda chuki. Kueneza chuki ni vigumu sana ueneze wakati kuna mwingine anaendeza upendo. Kwa sababu nikuje nikwambie kila siku wewe huyu mtu ni Agwal mbaya, Agwal mbaya. Mimi nakuja na maneno, yule mwingine anakuja na upendo. Anakuambia sasa wewe nimekujengea nyumba mzuri. Wewe nimekupatia gari. Wewe, alafu kila wakati unashinda ukisema huyu mtu ni mbaya, huyu mtu alifanya, huyu ali, kila kitu ni ali, na wakati huu huyu mtu anaendelea kukufanyia mambo mazuri, utakubali gani?
Agwanda, ungependa ipi?
Kitu enye Riggy G anafaa kufanya, ajue kwamba alikuwa na hasira. Wakati wa hasira pia huisha. Biblia inasema kilichokuwa na mwanzo kiko na ukingoni.
Lazima kiwe na mwisho.
Na kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka.
Kweli.
Bila shaka.
Unanielewa? Kuna wakati pia wa kupanda na wakati wa kuvuna. Lazima mzee Riggy G ajiangalie, ajipige kifua kidogo na asema, wanamlima, tunataka kuendelea mbele, lakini nawasihi, sio kwa sababu nilifukuzwa kwa kazi ndipo nikaona William Samoei Ruto ni mbaya, lakini ni kwamba tunataka serikali ingine ambao si William Samoei Ruto. Lakini kila mahali na kila mara akimtusi na akimwongelea vibaya, kuna watu watasema tu huyu ni kama yule mtu ambao yeye ako tu na ubaya kwa roho yake, hakuna kitu mzuri anaweza kusema.
Kwa sababu watu wakamuuliza, wewe wakati ulikuwa unatupeleka pale, kwa sababu kuna nyakati alikuwa na power kidogo na nguvu kidogo, akawaelekeza pale. Wakati ulikuwa unatuelekeza pale, mbona hukujua kwamba alikuwa mbaya? Ama kama ni nzuri kwako, ni lazima iwe nzuri kwetu, na kama ni mbaya kwako, lazima pia iwe mbaya kwetu. Unanielewa? Ni kama tunaweza sema kwamba huyu ndugu yangu Rono, kama simpendi, sasa simpendi paka na marafiki wake wote, na kama nampenda nitampenda paka na marafiki wake wote. Kuna marafiki wake wanaweza kuwa wezi, sasa lazima niwapende kwa sababu nimependa Rono? La, haiwezi fanyika hivyo. Sasa lazima ajue kwamba hii ni serikali na ni kama wameanza kufanya kazi pamoja na deputy president pale, unaona wakitaka kwenda pale, lakini umesema siku 60, ndugu yangu, siku 60 kama rais wa nchi ako katika eneo zenyu na anawatolea vitokeo na anawatolea fedha mfukoni na anakaa na nyinyi na anakula na nyinyi bwana, labda tutakuwa na mabadiliko kidogo tu, lakini
Ni DCP itakuwa kwa siku 60 eneo la kati, sio rais.
na rais pia, uliona vile walifanya Mbeere North, si wale walisema kwamba nitakuwa huko 15 days? Ni deputy presidency pia akasema nitakuwa huko 15 days. So unafikiria kama Riggy G amesema atakuwa, yeye ashakuwa huko more than 60 days tayari. Eh? Sasa je, kama president amesema, rais amesema sasa mimi nitakuwa huko 70 days, kwa maana anaweza, huyu ni president ambaye anaweza kufanya function tatu ama nne kwa siku.
Asante, tumalize kipindi hiki. Kauli yako ya mwisho ni ipi?
Kauli yangu ya mwisho, siasa ya 2027 kwa sasa ndio zinaendelea kujipanga. Kwa wakati huu tuko na mirengo, lakini kati ya hizo mirengo, mrengo mmoja ndio uko na mwelekeo. Tunajua ya kwamba mrengo wa serikali tuko na rais ni nani, deputy ni nani na wanaendelea vipi. Ile mrengo ingine, ziko mirengo kadhaa ndani ya mrengo mmoja ya opposition ama ya ile wanataka kumtimua Ruto urais. Kuna Matiang'i, hatujui ako wapi tangu atoke World Bank, hatujawahi muona.
Kwa sababu ya muda tulifanye fupi.
Oh. Tuna wale wote wakiendelea kujipanga ni nani haswa. Mimi ningeomba ya kwamba kama opposition, tafadhali wakuje mapema, watuambie candidate wao ni nani, rais tujue ni nani, wauze sera kila mtu tujue, Wakenya waamue kwa mapema ni nani atakuwa rais. Nikimalizia, watu wangu wa Kericho, Bureti mahali natoka, niko na movement inaitwa Youth for Youth. Tafadhali tuendelee kuongelea mambo ya vijana na tuone jinsi ambavyo watakuwa katika meza la governance after 2020, 2027. Ya mwisho, salamu zangu Malo Malon. Asante sana.
Asante. Agwanda, kauli yako ya mwisho.
Nataka kuongea na wanasiasa wa ODM. Nataka kusema hivi, tafadhali tuheshimu Dr. Oburu kama party leader.
Ndio.
Na tafadhali tumpatie nafasi ili alete watu wote ambao wamekuwa wakilombana na wakipigana pale ODM pamoja. Na afadhali tumpatie pia nafasi ya kutimiwa wale ambao labda hawezi fanya na yeye, kwa sababu tukiona kama mkubwa sasa ni yeye Dr. Oburu, lazima tujue kwamba kama hatutaki kufuata nyayo zake, labda tutatimuliwa ili tufuate nyayo za watu wengine. Na tukifanya hivyo itakuwa mzuri. Na tafadhali pia nawasihi wabunge ambao wamejipenda kujipendeza sana, na wakati mwingine Oburu akienda pale na hata Honorable Raila Amolo Odinga alikuwa anafika State House anapata watu wengine wa ODM pale tayari wanaongea na president. Sisemi ni mbaya, kwa maana wale labda ni marafiki wa rais, lakini jua kwamba vitu za siasa ama vitu za ODM tumwachie Dr. Oburu ili aweke ODM pamoja. William Samoei Ruto ni nzuri awe na stronger ODM than a divided and weak ODM.
Asante sana. Ni Agwanda Michael, mchanganuzi wa masuala ya siasa. Vile vile nimekuwa naye Malon Victor Rono, pia mchanganuzi wa siasa kutoka Bureti. Nashukuru sana kwa kuzungumzia masuala haya ya siasa asubuhi hii hadi ya dhuhuri hii ambapo zimesalia dakika 10 hivi itimu saa 7 dhuhuri. Sende mbali, wenzangu wako tayari na taarifa za News Desk. Kwa heri, naitwa Suleiman Yeri.